Karibu sana katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 13 mwezi wa 9 2018, na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti ya Fahari Yetu likipambwa na habari kubwa inayosema Magufuli yaandika rekodi iliyowashinda Mkapa JK. Na hii hapa ni baadhi ya miradi ya ziara ambayo hii hapa ni baadhi ya miradi ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameweza kuzindua kanda ya Ziwa, na ambapo ameweza kuzindua ujenzi wa kiwanda cha bidhaa za hospitali chenye gharama ya shilingi bilioni 29.3, kuboresha huduma za afya Meatu milioni 607, mradi wa maji Lamadi bilioni 12.83, ujenzi kituo cha afya Itilima milioni 600, uchimbaji wa visima 40 bilioni 1.55, ujenzi mabwawa mawili bilioni 1.5 na barabara Maswa Bariadi bilioni 88.877, daraja mto Mara bilioni 8.5, ukarabati MV Butiama bilioni 4.897, ukarabati MV Victoria bilioni 22.712, ujenzi hospitali ya wilaya ya Kisesa bilioni 1.5, daraja ya mto Sibiti bilioni 20.172, ujenzi meli mpya bilioni 88.764. Hiyo ndio miradi ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameweza kuizindua katika ziara yake kanda ya Ziwa. Na habari nyingine nasema mabepari wakuna vichwa serikali ya awamu ya tano. Na habari nyingine nasema wasiomfahamu vizuri Dr. Bashiru waiangalie vema picha yake hii. Wasiomfahamu vizuri Dr. Bashiru waiangalie vema picha yake hii. Habari kamili katika ukurasa wa 10. Tam chungu ziara ya JPM kanda ya Ziwa. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Yawaweka marasi, madisi, mawaziri mtegoni. Na habari nyingine katika gazeti nasema wasomi wajikite kwenye mijadala ya kiuchumi sio siasa. Habari kamili katika ukurasa wa 8. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipamba na habari kubwa nasema JPM aagiza TAKUKURU ifumuliwe. Na habari nyingine nasema watumishi wa zahanati mzazi aliyojifungulia nje wachukuliwa hatua. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema Ndugai ataka wa mawaziri kuwajibu wapinzani kwenye mitandao. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema barua ya kubenea kujiuzulu Chadema yazua mjadala. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Mbunge achekelea Makonda kukaliwa kooni. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na Rais George Weah ashuka dimbani kwa dakika 75. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu Alhamis tarehe 13 mwezi wa 9 2018. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema nenda kaisafishe TAKUKURU. JPM amwagiza bosi mpya, ampa maagizo matatu ya kiutendaji kuyasimamia, agusia suala la mfumo wa wafanyakazi na rushwa kubwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema ombi la wazee Chadema kumtaka Maalim Seif lazua mjadala kila kona nchini. Na habari nyingine katika gazeti nasema walioafikiana Rais Yoweri Museveni na Kizza Besigye yavuja. Mwanamke asimulia jinsi alivyopoteza watoto 15. Hii ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi. Na habari nyingine nasema serikali yasitisha uagizwaji mchele nje ya nchi. Na habari nyingine katika gazeti nasema mwalimu akamatwa kwa madai ya kutapeli wanafunzi. Fedha alizovuna bondia Mwakinyo hizi hapa ziko ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Utaweza kuzifahamu kwa undani kwamba amevuna shilingi ngapi baada ya kumtwanga Sam Eggington nyumbani kwao. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema JPM aibua utata, kauli yake mjadala kila kona, Chadema wadai ziara zake zinakejeli wabunge wao. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Habari nyingine nasema makontena ya Makonda yatinga bungeni na Lowassa asema bado nipo nipo sana Chadema. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Faru sasa kulindwa kielektroniki. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Roketi zaanguka kando ya uwanja wa ndege Tripoli huko Libya. Habari kamili katika ukurasa wa 17. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kasa atajwa daktari wa bahari. Namna gani? Basi ndio gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani jinsi Kasa alivyokuwa daktari wa bahari. Na wanne wapandikizwa figo hospitali ya Mkapa.
Na habari nyingine katika upande wa michezo, Mapro Simba warejea mzigoni. Gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema utelekezaji miili mochwari waipasua kichwa serikali, na gharama ya kuhifadhi maiti ni shilingi 420,000 na 700,000 kwa wiki. Yaunda kikosi kazi kuchunguza. Habari kamili katika ukurasa wa 6. Na AG yapangua hoja ya upinzani bungeni. NEC yampitisha Kuchauka kugombea ubunge Liwale. Habari nyingine nasema itungwe sheria kudhibiti uuzaji wa viungo vya binadamu. Na habari nyingine nasema Jafo asema JPM anamhitaji Waitara Ukonga. Makala katika gazeti hili nasema tatizo la ukavu ukeni na sababu za majimaji. Hii ni gazeti la Uhuru kweli daima Alhamisi ndio likiwa linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania leo ikiwa ni Alhamisi tarehe 13 mwezi wa 9 2018. Basi kupata habari zingine za magazeti kila siku asubuhi, michezo na burudani usisahau.